Carlo Ancelotti finally Brazil, hii ishakuwa, ilikuwa tu ni speculation nini tunangoja, but here we go, like it's now official. But then I leave end of this month, itakuwa May 26th ndio anaanza kazi pale Brazil. And this guys has won 30 trophies, mtu wangu. Huu ni bazu, like hata hakuwa na need kujiprove or anything. Na ile discussion yenye tulikuwa nao, Real Madrid, did they really make the right decision? Wangeacha akaekae ama bazu aende tu sasa aanze kuretire mdagi mdagi akifanya mambo zake sasa na international teams?
Ancelotti, Don, mzee mwenyewe.
Don Papa Carlo mwenyewe.
Unajua ameshinda kila kitu pale Real Madrid na hakuna kitu naweza mwambia. Ni mtu mwenye hawezi futwa kazi, ni mtu mwenye anatoka willingly. Hata ule anaitwa Perez, ule president wa Real.
Yes.
Mm? Unaanzaje kufuta Ancelotti? Ni ile tu mwenyewe aseme, by the way, Brazil imenitaka for long sana, wacha nifike kule nione venye kunakaa. Brazil miaka zote haijatumia coach mwenye hajazaliwa pale. Miaka zote imekuwa na coach mzaliwa wa Brazil kwenyewe. So Ancelotti atakuwa coach wa kwanza kucoach wale vijana mwenye anatoka nje ya Brazil, na ni kitu ambacho tunasema maybe itakuwa fit. Ukiangalia playing tactics ya Ancelotti ni ile tactics ya kucheza na vijana wadogo wadogo, kina Antony, kina nani, so to expect change kubwa sana pale Brazil. Unajua Brazil ijakuwa kwa form for long.
But yeah, ijakuwa kwa form for long, but remember they've won the trophy five times, eh?
Yeah, World Cup wameshinda.
World Cup wameshinda five times, ukumbuke. So mara ya mwisho, okay, wamekaka, especially even this last World Cup.
Lakini mara ya mwisho kitambo sana. Hata Copa America nini.
Well, yani they're doing really badly, so una feel like he's the right man for this job because also they have pressure. They want to come back, wanataka kubounce back, na wana feel Carlo Ancelotti is the guy for this job.
Yeah, he's the right person.
Ataweza kuwa fix?
Yeah, he's the right person. Unajua team ni coach.
My lord, ile pressure.
Unajua ni kama mwalimu uko pale class ama darasani, kuna mwanafunzi mwenye anachukia hesabu sana, lakini mwalimu fulani akikuja mwambie, by the way, hesabu si ngumu, ni wewe ni venyewe mwenyewe una handle. Mbona hii calculus usifikirie ni ngumu, anakupatia tactics ni nini, anakupeleka venye nafaa ufanye, utapita tu. So Brazil imekuwa na nini nini, vijana wadogo, transition. So I think Ancelotti atarudisha Brazil place yenye ilikuwa. Tunajua saa hii kule South America ni Argentina wanawika, but najua golden generation ya kina Argentina, ya kina Messi, kina nani itakuja kuisha, na Brazil wakijipanga tu vizuri, wako na vijana wengi sana, wako na kina Savinho, wako na kina Antony, wako na kina Vinicius. You imagine your squad na mshinde anything.
Yes.
Mko na kila kitu lakini hamshinde. Alisson Becker goalkeeper, mko na Ederson, lakini hakuna kitu mnashinda. Kama ni World Cup group stages, kama ni Copa America mnafika finali lakini hamushindi. Meaning kuna kitu, na hii kitu ni coach tu. So venye wamechukua Don hapo iko sawa sana, lakini pale penye wametoka pia, penye ametoka pia naona kuna kijana Alonso anaingia experience.
Xabi Alonso anaingia Real Madrid.
Umecheza Liverpool
Una believe atawezana na Real Madrid? Hii team pia bana.
ataweza. Tunajua bado experience haiko juu sana kama ya Don.
Real Madrid wako na kila kitu. What is the problem? They have everything they need. They have the players. They have the Galacticos. Ni nini? Ni cheki. Ni nini mbaya na Real Madrid? We saw hii yenye walicheza kidogo tu zita. Walicheza na Barcelona, si ndio?
Bas, yeah.
Juzi.
By the way, from two
And from that game I was like, now this is the team that we have been wanting. Yani kama wangekuwa wanacheza hivyo, but still waliachia Mbappe a lot of pressure for him to actually perform that. Watu walisema walifeel Mbappe was on his own, but will Xabi Alonso be able to lift the Real Madrid that we're used to?
Alonso akiingia pale alift ile spirit ya teamwork. Unajua imekosa teamwork. Sababu kwa mchezo mnaachia mtu mmoja anafunga Barcelona 3 goals peke yake. Meaning kwamba Vini anafanya nini, Rodrigo anafanya nini, ukiangalia midfield wanafanya nini? Pale Real Madrid saa hii kitu wana lack tu ni ile teamwork. So Alonso akifika pale ajua anaenda kwa mtego mwingine. By the way, unajua Real Madrid ni hawafai kwenda two seasons bila kushinda anything. Huu msimu walishinda ile yenye sijui walichezea wapi, ile ndio walishinda. Lakini ukiangalia hizi trophy za maana maana bado Champions watoka, Copa del Rey imewatoka, ligi ndo hii, Barca wakishinda Espanyol weekend imeenda.
Iliwatoka. True that.
Imebaki game tatu peke yake. So kitu unafanya Alonso akifika ajipange msimu wenye unakuja.
Ajue mambo yake vile ataifanya.
Shida ilikuwa wapi by the way? Na alafu arudi kwa board awaambie, by the way, mimi nataka tukuwe na teamwork hapa. Wako na kila kitu.
True that. They have everything they need.
Wako kama Brazil by the way.
Cheki, Zita, Brazil for.